Mambo yamezidi kuwa mambo na mambo yamezidi kupamba moto katika Bongo Flava na katika nchi ya Tanzania. Mambo yamezidi kuwa mazito sana, na hii ni habari nzito sana ambayo itaenda kumhusisha Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Watu hawa wawili wamekuwa katika bifu katika miaka kadhaa, hivyo basi siku ya leo bifu lao limekuweka hadharani kabisa, na pia vile vile ni bifu zito sana ambalo linazidi kuendelea kati ya Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Hivyo basi kabla sijakuletea habari hii kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Ukianza ni habari yetu inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz pamoja na Harmonize bifu lao limekuwa la wazi wazi kabisa, yani hata mtoto mdogo anaweza kuelewa kati kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamondplatnumz na Harmonize. Hivyo basi wawili hawa wamekuwa bifu lao la kimya kimya, ile kwa sasa hivi bifu lao limekuwa la wazi kabisa. Hivyo basi kuna maneno ambayo Diamondplatnumz aliongea akimlenga au akimwataki Harmonize. Hivyo basi Harmonize hakujibu chochote mpaka dakika hii, ila tutegemee tu kama kuna majibu naye atajibu, kwa sababu bifu lao limekuwa la wazi wazi kwa sasa hivi. Hivyo basi tutegemee majibu kutoka kwa Harmonize na akimtupia Diamondplatnumz. Hivyo kwa sasa hivi Diamondplatnumz amemtupia maneno mazito Harmonize. Hivyo basi nitakuletea maneno mazito ambayo aliongea Diamondplatnumz akimlenga Harmonize. Hivyo basi nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hawa watu wawili kwa sasa hivi wanafanya ngoma yenye miondoko ya amapiano. Hizi ni ngoma ambazo zinafanyika sana kule South Africa na original yake imetoka kule South Africa. Hivyo basi wasanii wa hapa Bongo ukiongozwa na Diamondplatnumz pamoja na Harmonize wanafuata miondoko hiyo hiyo ya Kisauzi ambayo ni ya amapiano. Hivyo basi wasanii hao wawili wamekuwa wakifanya ngoma ambazo zina miondoko ya amapiano. Hivyo basi wawili hao wametoa ngoma ambayo zina miondoko ya style hiyo ya Kisauzi. Hivyo basi kuna Diamond ametoa ngoma ya hiyo ambayo ni miondoko yake ya Kisauzi, na pia vile vile ameshirikisha watu kutoka nchi ya South Africa. Hivyo basi naye Diamond naye Harmonize kuwa nyuma akaamua naye kutoa ngoma ambayo ameshirikisha watu kutoka South na ngoma ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi kuna takwimu ambazo nilikuwekea hapo nyuma zikionyesha wazi kwamba Harmonize amempiku ama yupo juu kuliko Diamondplatnumz katika mitandao ya YouTube. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize anafanya vizuri kuliko Diamondplatnumz. Hivyo basi hizo ni takwimu ambazo zilitufikia hapa studio, lakini na wewe unaweza kutoa comment yako hapa ama kutoa maoni yako kuhusu swala hilo la nyuma hapo. Lakini swala la leo bana ni kuhusu ili bifu lao na kuhusu ili dongo ambalo amemwandikia mwenzie kwenda kwa mwenzie, yani amemwandikia Diamondplatnumz kwenda kwa Harmonize. Ili dongo ambalo Diamondplatnumz alimwandikia kwa yoyote ambaye anafanya miondoko ya amapiano, lakini hapa alimlenga automatically, alimlenga Harmonize. Ila kwa yoyote ambaye ataingia kwenye huu muziki wa amapiano basi lidongo litakuwa linamuhusu, lakini huu ujumbe ulikuwa direct kwa Harmonize. Basi nitakuwekea hapo ujumbe ambao ameandika Diamondplatnumz akimtupia Harmonize. Hivyo basi wawili hao wamekuwa na beef 0-0 sana. Kuna ujumbe ambao ameandikia hapo, ameandikia Diamondplatnumz, ameandikia Harmonize ambao ni huu hapa, ngoja kusomea hapo. Platnumz ameandika hivi: mnapoimbaga hivyo vinyimbo basi walau jitahidini na wenyewe ziwafikie. Hiyo basi inaonyesha wazi kwamba zile nyimbo zote za mapiano mnazoimba ziwafikie na wenyewe kutoka huko South Africa. Hivyo basi hili ni dongo ambalo amemtupia Harmonize, ikionyesha wazi kwamba Harmonize naye ndio mmoja kati ya watu ambao wanaimba hizi ngoma za amapiano. Basi anaomba basi na wao wanavyoimba hizi nyimbo ziwafikie na hao watu wenyewe kutoka huko nchi ya South Africa. Tumeona kwamba hii ni posti ambayo Diamondplatnumz aliposti ya maneno, lakini juu kulikuwa na video ambayo ikaonyesha watoto wa school ambao walikuwa hapo nchini South Africa wakicheza hii ngoma ya Diamond ya hiyo. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwa swala hili, ama unaonaje kwa upande wako wewe pia. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. It's your boy El Chapo, I'm out. Peace.